Mtazamaji, natumai kwamba bado unasi. Shukran kutizama kipindi hiki, ndicho kipindi bora zaidi cha lugha tukufu ya Kiswahili, na natumai kipindi cha pekee cha runinga nchini Kenya cha lugha tukufu ya Kiswahili. Kama vipo vingine basi vinaiga. Lazima nikipigia debe kipindi hiki bila shaka. Mie ni Sakali Dalmus, ilivyo desturi, basi mwasilishaji mwenza ni Palinyang Gabriel ambaye atakuwa anarejea baada ya takriban dakika kama 30. Tuna mazungumzo wazi hapa, na mazungumzo haya vile vile wewe pale ulipo unaweza ukachangia kupitia ujumbe mfupi 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook kama kawaida West TV. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, wakati nasoma habari za West TV mchana, West TV jioni, ama wakati nawasilisha vipindi mbalimbali, nitapata kukosolewa. Na wajua siku zote mimi husema wanahabari sio kwamba ama sie waenzi na wapenzi wa lugha ya tukufu ya Kiswahili sio kwamba tu 100% watakatifu, la hasha. Tuna sehemu zetu ambazo vile vile tuwakosea, hata walimu, hata magwiji siku zote wakosea. Wewe hujamuona Cristiano Ronaldo akipoteza penalti, wewe hujamuona Lionel Messi akipoteza penalti. Kwa hivyo ni swala ambalo hutokea tu katika ulingo huu wa wanahabari, na vile vile labda msukumo huo wa kuweza kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatumiwa vema katika jamii na vile vile katika muktadha mbalimbali. Karibu basi katika sehemu hii tutakuwa tunaangazia makosa mbalimbali wayafanyayo wanahabari, mie nikiwemo. Kwa hivyo ni tayari kuweza kukosolewa na jopo langu li tayari. Katikati, nianzie mwisho kabisa. Mwisho kabisa ni Bwana Ali Makame, ambaye ni mwanahabari, vile vile ni producer wa filamu na vipindi mbalimbali. Labda nitampatia fursa aweze kujitanguliza. Karibu sana Bwana Ali Makame.
Asante sana Bwana Sakali.
Naam.
Mwezi wa 3 2018, fahari yangu na gera sana kwako Sakali pamoja na West TV kwa ujumla.
Naam.
Manake ndo mara yangu ya kwanza kupata ualishi katika kituo hiki cha wanahabari. Kwa hivyo kwa yule ambaye ni msikilizaji, ndimi Ali Makame, wengine hupenda wakaniita mwalimu wa dunia, mwanahabari. Nazungumza kwa yule ambaye anashughulika na masuala ya matangazo ya moja kwa moja ya vipindi, wanatuita presenter.
Naam.
Anazungumza kwa yule mwanahabari anayeshughulika na maswala ya uwasilishaji, yani presenter, pia kwenye news desk, news anchor. Vile vile mahojiano. Hiyo ndio taaluma alonipa Mwenyezi Mungu. Asemaye sana hana jualo. Narudisha pasi ya maneno kwako.
Karibu sana bwana.
Asante.
Aha. Katikati nimeanza na bwana mdogo, kabla yake bwana mdogo ukilinganisha uende sio bwana mdogo ukija kwangu ndio. Katikati naye bwana mkubwa ambaye mara ya kwanza nilikutana naye, kuna yule mtu kukutana naye mara ya kwanza unampatia heshima. Siku ya kwanza tu hujamjua, lakini heshima zake unampa, jinsi anavyozungumza lugha ya Kiswahili na masuala kama hayo. Karibu sana, nitakuruhusu mwenyewe ujitangulize, labda huenda nikakosea katika utangulizi na wewe mwenyewe ba mkubwa bwana. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana mabwana wadogo wawili kwa ajili ya umri.
Naam.
Naitwa, jina ni Msarifu bin Bashash,
Naam.
mtaalamu wa lugha, karii wa lugha, ninashughulikia masuala ya lugha kama ulivyotanguliza kwamba matatizo ya wanahabari, ijapo sasa hivi ninavyofahamu kuna chama cha wanahabari Afrika Mashariki na nakifahamu, ijapo nina shaka shaka kama kitawafaa sana.
Naam, naam. Naam. Aha.
Na mimi mwenyewe kushughulikia mambo ya lugha, matatizo ya walimu kutoka shule za msingi, upili hadi mwisho kule kikomo, muendeleo wa lugha ambao ni majaliwa Mungu akipenda, kwingineko kule mbele tutaweza kuangazia mambo kama haya tutapopata fursa wakati mwingine.
Naam.
Maana yake nilipokuwa nashughulikia mambo ya huko juu nikaangalia chini katika msingi kuona kuna nini kule. Lakini sasa hivi ni mambo makosa ya wanahabari ambao wana ushawishi kwa wale watu wako nje wanapozungumza. Asante.
Hili ni langu na Bwana Makame, kwa hivyo labda wewe ningekuwa uwezo wangu ningekufunga masikio ili usilisikie. Unaweza zungumzia vipi wanahabari wa leo na wanahabari wa jana kwa maoni yako, ukijaribu kutafakari? Ndio vituo vya redio, vituo vya runinga vimepanuka, vimekuwa vingi, wanahabari tupo wengi. Kuna wale ambao hata hawana vituo hasa ambavyo wanafanyia kazi, wale freelance wale. Unaweza zungumzia vipi ulinganishi wa wanahabari leo na wanahabari jana? Ali Makame.
Kwenye dibaji ya mazungumzo yangu, kwanza mtazamaji, nipongeze ule mwitikio na maendeleo katika sayansi ya teknolojia na habari, teknohama, kunako habari mamboleo na uwasilishaji habari uliokuwepo jadi Sakali.
Naam.
Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wepesi katika utumishi, katika utendaji kazi kama mwanahabari ukilinganisha na zamani. Ila tukirudi katika uwasilishaji na utendaji wenyewe, utakubaliana na mimi 100% kwamba ni wazi kama mlango wa kanisa kwamba tumepotoka sana. Wallahi tumepotoka sana. Maanake ukiangalia zamani, taja wale ambao walikuwa ni watajika watukufu, kina Edward Kadilo, twazungumzia kina Zainabu Ali, twazungumzia akina Badi Muksin, enzi zao ungesikia lugha bwana.
Naam. Ali, naam. Naam.
Watu wanazungumza lugha pasipo na kujiepusha na lugha yenyewe. Maanake watu, watazamaji na wasikilizaji, wanapenda sana kuamini kwamba redio, runinga, gazeti na mbinu zote za kuwasilisha habari kwamba ni za kuaminika.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi tuharibu sana lugha. Hapo ndo tatizo kubwa ambalo nafikiri linatupa sehemu ya leo kuangazia kunani katika masuala ya kuboronga lugha sie wanahabari.
Aha. Tuje kwako bwana Msarifu, ukimsikia anavyozungumza bwana Ali Makame, kwanza unakubaliana naye, na kama unakubaliana naye ni nini ambacho unahisi kimechangia labda hali hiyo kwamba Kiswahili tunakikanyaga tunakiboronga anavyosema, unahisi anagonga ndipo, na labda sababu zipi?
Nambai mkono, yani kuunga mkono anavyosema na ulivyokuwa nasema. Kwanza hilo swali pia linanihusu mimi sana, manake mimi nikiwa mwenye ujuzi kinda katika kusikiliza mambo ya wanahabari tangu miaka enzi ile. Nakumbuka nilipokuwa wakati wa walimu mimi, kabla sijakuwa mwelekezi sasa, mfumo ule wa zamani ule ulioondoka ulikuwa mzuri sana, na huu mfumo ulikuza watu kama hao, kwa kuwa watu wanasoma lugha sawa sawa. Wakati ule tukisoma kabla uende chuo kikuu, tukiwa kidato cha tukifanya mtihani wa kidato cha sita. Jana nikizungumza na mwanahabari mmoja, ingawa namtaja kwa sio kwa ubaya, Geoffrey Muo, usiku jana nikizungumzia mambo ya principal, kaniambia principal ndio nini? Maana yake ulipokuwa unafanya ule mtihani wa kidato cha sita uende chuo kikuu, ulikuwa napata kitu kinaitwa principal, yani ile principal 3, 2 na nusu, na ukipata moja mtu anaenda kufanya stashahada diploma. Sasa wakati ule yani tunapokuja pale kwa matatizo ya kwa nini inakuwa namna hiyo, maana napata msingi pale.
Naam, naam.
Ilikuwa hata wakati katika chuo kikuu kusomesha ilikuwa pia ni vizuri, kusoma ni kuzuri, kusomesha ni kuzuri, maana watu walikuwa wameshaandaliwa vizuri. Lakini sasa baadaye huu mfumo ulipoingia, na huu wakati ndio mimi niliacha mambo ya walimu, maana walimu wakati ule kabla ya mfumo huu wa 844 walimu ulikuwa ni raha. Ulikuwa ni raha, lakini huu ulipokuja ukawa kuna tatizo. Maana mambo mengi hata mwalimu kujiandaa kufanya maandalio na maandalizi ikawa ni vigumu.
Naam.
Sasa hapo ndio ikawa kwamba sasa wanatokea wakati huu wanapoingia katika wanahabari hawana ule uwezo wa lugha, hawezi kujikunjua, kujikunjua katika mambo ya lugha, ikawa namna hiyo.
Naam.
Alafu labda kuongeza jambo ni kwamba pia pale wanahabari wenyewe mnapoenda kule kusomea wanahabari hamsomi Kiswahili.
Naam.
Hiyo ni changamoto kubwa. Sasa ile pia imekuwa kama ilikuwa inabidi kwamba mtu anapomaliza wanahabari apate mahali afanye juhudi kujiendeleza katika lugha. Yani apate msingi kuendelea katika lugha. Sasa kugusia kule kulinganisha wanahabari wa zamani na wakati huu. Nakumbuka mtu kama Anderson Kalu na wengineo kwa ufupi. Ulikuwa unafurahia. Unaona kama nisiseme mengi sana. Sasa ikawa labda sikupenda kwao. Ingawa kuna kitu kama uzembe pia, kutojali, maana kizazi cha ujana, kizazi hiki hakijali. Unakuta kwamba sisi wazee tukiamua kufanya kazi tunafanya kazi. Lakini vijana wanaona kwamba wanafanya kwa kufanyaje? Ni wachache sana wana ile ari, ule
Kama wewe. Naam.
nisiseme wewe kwa sababu watazamaji wataweza kuamua.
Ndio jaji.
Yeah.
Tuje katika swala la moja kwa moja, makosa, baadhi ya makosa ambayo wanahabari huyafanya. Mtazamaji, bila shaka hili ni swala ambalo kadri tunavyozidi kusonga mbele zaidi, kumbuka paneli ya kipindi hiki inazidi kupanuka zaidi. Sasa hivi tuna mwalimu Fred Wafula, tuna mwalimu Wabwire Edwin, tuna mwalimu Joseph Otieno, na tunalenga basi kuweza kuongeza paneli hiyo ili kuweza kuwa na mazungumzo mapana na makubwa zaidi. Sasa hivi basi ndio hivyo, unaona kuna magwiji wengine vile vile ambao Kuja kwenye meza hii nzima, na tunazidi basi kufanya kazi kuhakikisha kwamba kipindi kinakuwa bora na kuboreka zaidi. Kuna baadhi ya maneno labda nitaanza moja kwa moja katika muktadha wa kifo. Muktadha wa kifo, kuna baadhi ya maneno ambayo tunayaona yanatumika sana kwamba waziri wa madini wa Tanzania ameaga. Taarifa kwa mfano ameaga. Tuangazie neno hilo ameaga, na vile vile labda tuangazie mwenda zake, jinsi inavyotumika, na pale pale nitataka labda tuweze kuzungumzia marehemu, hayati, labda na maneno mengine ambayo yanaweza ingia pale, labda tofauti iko wapi, tutumia vipi wapi, kabla labda tuje katika masuala mengine kwamba hali hiyo ilipelekea, najua neno hilo vile vile lazima tuje hapo, tunalitumia sana sie kama wanahabari. Nianze na bwana mkubwa katikati.
Wajua umeenda kasi, sasa tuende moja kwa moja tupate mwelekeo.
Naam, moja kwa moja. Aha.
Tuanze na lipi sasa kati ya yale maneno yote?
Pale katika muktadha wa kifo, mwenda zake.
Ulianza na kuaga.
Naam, tuanzie pale.
Tunaposema kuaga, inabidi iwe kuaga dunia, haiwi kuaga tu.
Aha. Tofauti kwa wapi? Nimeona wanahabari wengi tu tuwasema ameaga.
Unaposema ameaga, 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 maana ameaga, amekuacha, ameenda zake na mtaonana.
Naam.
Tunasema kwa heri ya kuonana, huko ni kuaga. Mtoto mwanafunzi anaenda shuleni, anamwaga mzazi, waonane baadaye jioni. Lakini sasa mtu anaondoka, na hapo nitakuwa kwamba tunaposema kwamba kuna lile neno linatumika sana wakati huu na watu kwa jumla kumaanisha kwamba amekufa, amepoteza maisha. Tutaliangalia hilo pia, kupoteza maisha.
Naam.
Sasa katika kule kuaga dunia, mpaka akiaga dunia ameenda. Hataonekana tena.
Naam. Kwa hivyo lazima iwe ameaga dunia.
Ameiaga. Ameaga dunia. Yashikane mawili yangu.
Aha. Amefariki, kuna wale sio husema amefariki dunia.
Zote zinarudi katika muktadha anaozungumzia Msarifu Bashash Profesa.
Naam.
Utamsikia mwanahabari anasema takribani watu 20 wameaga dunia kunako ajali barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea mjini Uganda. Tatizo kubwa. Manake ukitumia neno kuaga tu, mantiki yanayokuja katika msomaji wa Kiswahili ni tendo la kutoa kwaheri, kutokuonana tena kwa muda.
Kwaheri, naam.
Lakini ukaongeza dunia, inatoka katika mantiki ya kumaanisha kutoonana kwa sasa, lakini buriani ni milele sasa, hatutiani macho kabisa. Inakuja kwa maana moja na buriani.
Amefariki dunia?
Amefariki dunia, mtu anapofariki tuweza kutumia ni sawa na kufa.
Naam.
Inarudi katika muktadha wa kufa. Fariki dunia, si lazima uongeze pale dunia, si haja ya kuongeza dunia sasa.
Kwa hivyo pana haja ya kuongeza dunia?
Sasa unapotumia fariki, epuka dunia.
Naam.
Unapotumia kuaga kwa muktadha wa kufariki, hakikisha unaongeza neno dunia.
Kuaga. Aha. Mwenda zake tumeliona sana msarifu profesa.
Mwenda zake. Na hapo ndipo kuna tatizo. Na ninakumbuka hata juzi nikimsikiliza mwanahabari mtaarifu, na natumai muelewa mtaarifu wa hapa akizungumzia mwenda zake na bongo. Nasikitika kama anatuangalia sasa hivi, ningependa awe anatuangalia. Lakini si makosa yake, ni ule upungufu.
Naam, naam. Aha.
Mwenda zake ni mtu ambaye ameaga, hajazikwa bado. Huyo ndiye mwenda zake. Hajazikwa bado. Akishazikwa si mwenda zake tena.
Kwa hivyo mtu ambaye ameaga dunia lakini bado hajazikwa, ndo mwenda zake.
Hajazikwa. Mwenda zake
Labda chachawize, inachukulika kwamba bado angali safarini.
Naam.
Ushaona?
Aha, aha.
Njia ya kwenda mbinguni tuambiwa katika Kiswahili ni sirati, ya kwenda paradiso, ama tuseme pengine kama kwa kwenda jehanamu, sijui.
Naam.
Sasa huyu mtu kabla hajafukiwa, hajazikwa yule, hajatiwa kaburini, tuamini bado yungali kwenye safari zake, bado ana hatua, ana mwendo. Kwa hivyo mpaka anapofukiwa mle kaburini, sasa lile neno mwenda zake halipo tena. Ushaona? Manake tungali twamuona japo hana uhai, hana pumzi, ameshazima pumzi, lakini mwili wake twauona.
Naam.
Kwa hivyo kwa ile heshima tu, muda ule tuweza tukamuita ashakumsimatusi, ile ni mwenda zake Dalmus.
Aha, mfano huo kidogo siungi.
si mzuri. Si mzuri. Kuongezea
Naam, naam.
pale anaposema kweli, kwa sababu kabla hajazikwa kuna uwezekano afufuke, miujiza hufanyika.
Kabisa.
Ni hivyo tu.
Kwa hivyo mwenda zake amerejea.
Ila ni swala la kuangalia zaidi.
Safi. Kuna pale pale hayati, marehemu, maneno haya labda tofauti yake huja vipi pale?
Hayati na marehemu kwa wakati huu Yanakuwa yanakanganya, hasa vile ambavyo kamusi zinaweza kuandikwa na vile watu wengine wanaingilia mambo ya lugha, utaalamu, leksikografia, ambao hawana ujuzi wa leksikografia uandishi. Kumekuwa ni kwamba sasa kuandishi ni biashara, maana kuandika kamusi ni mtu ambaye amesomea leksikografia.
Naam.
Lakini mtakuta mtu mwingine ambaye labda ni mwalimu, hata labda taaluma yake haikuwa ya lugha ya kisarufi na mambo mengine, anaingia kwa sababu kuna kazi ameona aandike kitu. Kwa hivyo mwenda zake labda nitamwalika aseme kwa nione vile anavyoelewa, maana yake si vibaya, ni mtihani pia.
Naam, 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 naam.
Hayati huyu, tofauti iliyopo baina ya neno hayati na marehemu, kwanza usawa ni kwamba watu hao wote washakwisha kuiaga dunia, hatunao tena duniani, walikwisha kufariki, wakazikwa, wamepita kwa wenda zao.
Naam.
Lakini sasa tofauti iliyopo ni kwamba akiwa huyu ni hayati, lazima alifariki, lakini akingali na maisha duniani, Mungu akiwa bado amemuafu maisha. Mtu huyu alikuwa na ushujaa fulani wa kukumbukiwa, alikuwa na unguli fulani katika jamii. Kuna maswala mengi ambayo jamii inamkumbukia mtu huyu kwa sababu ya ule ukumbusho. Kabla ya jina lake inatajwa lile neno hayati. Ndio maana sana muasisi wa taifa hili, kwa ajili ya ule uasisi wa taifa, uanzilishi wa taifa, huwa ni heshima kuanza na hayati Mzee Jomo Kenyatta. Sijui ukifa wewe mzee, tutaanza kwanza na hayati.
Haya ya kufa usinielekeze mimi, wajua usinitie mkosi, maana yake inahitajika hata ulimwengu, mfano ulimwengu wa lugha unanihitaji.
Ni mfano tu. Haya.
Aliponitumia mimi mfano ulicheka. Sasa amekuja
Sikupenda, sikutaka atumie ule mfano.
Safi, sababu pale.
Sawa.
Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mtumbwi.
Sikufurahi. Sasa hivi
Kisha marehemu sasa,
Naam.
tumalizie kwanza.
Marehemu? Naam.
Subiri.
marehemu kirudi pale, marehemu kirudi pale, pengine hakuna ushujaa, tunamkumbuka tu kwamba aliwahi kuwa na sisi, alikuwa ni mmoja wa jamii, kwa hivyo tunamkumbuka.
Ngoja malizie marehemu. Marehemu. Aha. Tuachie pale. Aha, pale pale.
Nilikuwa namtafuta pale penyewe sasa. Ndio namna hii hapo hapo hapo. Vile nilivyosema katika ulimwengu wa Kiswahili tuna hayati Shaaban Robert.
Aha.
Yeah.
Naam.
Sasa marehemu ni mtu yeyote ambaye marehemu.
Mtu yeyote tu.
Kwisha fariki dunia.
Wengine wanasema kwa sababu kuna mambo mengine, lakini haya yatakuja wakati mwingine katika lugha yenyewe sasa huko mbele majaliwa. Mambo ya marehemu.
Naam. Swala hili najua tutaliangazia sana baadaye kwa sababu najua umefanya mengi ikija katika swala la kamusi, na najua tutakuwa tunaangazia ngeli za baadhi ya maneno. Kuna baadhi ya maneno katika Kiswahili ngeli zake hazipo miongoni mwa zile ngeli ni 14 kama sijakosea, ama tutakuwa tunaangazia kiwango hicho
Zua utata sana.
Labda niseme kitu kidogo hapo kwa ngeli, idadi tu alafu tuendelee mbele.
baadaye. Naomba nisikuruhusu.
Sawa sawa. Ruhusa. Ruhusa ya kutoruhusu.
Ila usimpe laana.
Ruhusa ya kutoruhusu.
Manake ndio mzee pekee, sio katulani bwana.
Tuje pale mwisho pale, maiti. Gusia tu, najua ni swala ambalo tutaliangazia. Maiti amezikwa, maiti imezikwa, maiti. Kwa maoni yako wewe, najua wewe una kiwango chako katika Kiswahili.
Sasa hapa si maoni. Ni kazi nimefanya.
Naam.
Ni utaalamu nimefanya, utafiti nimefanya, makala nimeandika, yamebaki kuchapisha. Ninavyofahamu kiasi kadiri ambayo nimefanya utafiti, na hapa nitagusia kwamba maanake hapa niko huru. Mimi ni mtu ambaye ni mtu wasta, si kituo cha wasta, ni mtu wasta.
Naam, naam. Naruhusiwa. Aha.
Wachapishaji wengine wote hawanifungi mikono mimi nasema.
Naam. Hauna mwegemeo hasa.
Sina mwegemeo, wala mtu akitaka ananipeleka mahakamani. Maanake nimesema kama naona kama nimemuingilia. Ndio maana kufunga mikono. Sasa tunapoangalia kamusi ambaye kwa mfano sipigi debe, lakini nasema tu kwa sababu mimi hiyo kazi yangu. Kamusi ambayo inaaminika sana wakati huu, kamusi sanifu, kuna ushawishi mwingine ulifanya makosa wakaingiza pale ngeli mbili zote hizi na awa. Huo ni mkanganyiko ambao tutakao kutoa huko mbele, tutaangalia kwa nini kwa namna hii na sababu zake. Ila kufikia sasa ninavyojua kwa uwezo na undani sana, maiti ni awa.
Hawa.
Alafu sababu ya kumuita kwamba awa, wengine wamesema kwamba wameegemea ufahamu wa mtaalamu fulani ambao huyu sitamtaja kwa heshima yake, maana yake labda mtu mzima kama mimi, kwamba kwa sababu ana heshima yake. Hiyo si heshima, si kitu.
Naam, naam, naam.
Nina misingi ya kwa nini maiti awe katika ngeli ya awa. Wakati mwingine, wakati unaofaa, tutakapoangalia mambo ya lugha katika undani wake. Maana unaposema heshima pale huwa nawaambia kuna Anzali Kibweshuna. Nitasema manake watafute kamusi, manake wanaweza kuomba kamusi. Anzali Kibweshuna, mtu ambaye hana heshima katika maisha. Mimi huwa nawauliza maswali. Unaposema kwa sababu ni awa kwa ajili kwa sababu ya heshima, huyu Anzali, huyu Kibweshuna ambaye hakuwa na heshima akiwa hai, je, akifa anapata heshima?
Safi. Najua muda wetu nao umekimbia na unakimbia kweli kweli. Huyu mzee wangu huyu tuachie sisi. Mzee mwenye maarifa kweli kweli, ana mengi huyu, na bila shaka tunatumai kwamba tutakuwa tunazidi kupanua kipindi na kukiboresha zaidi. Bwana Makame, sasa tuje katika neno hili nje sasa ya masuala ya kifo ambayo tumeangazia masuala kadhaa pale, labda kadri tunavyozidi kusonga mbele maneno zaidi yakiibuka tutakuwa tuna yajadili tu katika vipindi vyetu mbalimbali vijavyo. Sioni kama litakuwepo tatizo. Kabla tuanze mada, tunaulizana mawili matatu kuhusiana na maneno mawili matatu. Ishara tosha kwamba wewe pale ulipo mtazamaji, kama una swali ama una maoni ama umesikia Dalmus Sakali akitumia neno fulani katika taarifa zetu na unahisi kwamba turekebishane, bila shaka usisite kuweza kuwasiliana nasi 22833 arafa hiyo, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Hali hiyo ilipelekea,
Hali hiyo ilipelekea
kabla nije kwako, wakati wewe najua wewe ndio labda nianze na mwanahabari mwenza hapa. Hali hiyo ilipelekea, tumelitumia sana katika taarifa zetu.
Ni makosa hata mimi nakiri kuyatumia wakati napofanya taarifa zangu kwenye uwasilishaji wa taarifa kwenye redio. Na makosa kama haya Dalmus, utaungana na mimi kwamba hutokea kutokana na muktadha wako wakati unafanya taarifa. Maanake wakati mwingine mwanahabari anafungwa, alivyokuwa anasema mzee kwamba hafungwi pingu, hapa anasema anafungwa silisili mtazamaji, kwamba lazima apeleke jinsi inavyostahili kueleweka kwa haraka kwa asilimia kubwa ya yule msikilizaji. Tunamuita msikilizaji lakini ni wasikilizaji. Sasa endapo atatafuta islahi yenyewe ya Kiswahili kwa kina, utakubaliana na mimi wewe ambaye ni mtazamaji na Msarifu Bashash pamoja na Dalmus kwamba sehemu kubwa ya Kiswahili mpaka sasa hivi, asilimia kubwa ya watu kwa kina Kiswahili bado hawakifahamu, japo ni lugha ya taifa, ndio kinaya iliyopo.
Sasa naam.
Kwa hivyo nia ya kupeleka habari haswa taarifa ni kuwasilisha ule ujumbe, na kila mtu ana haki ya kuupata ule ujumbe. Kwa hivyo inabidi sana ukubali kuboronga ama kukanyaga kwa maana ya kufikisha dhana ama madhani katika taarifa yako. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi tunajikuta tunasema imepelekea, hata kama wewe mwenyewe unafahamu si Kiswahili halisi.
Aha.
Maanake neno lenyewe ni kusababisha.
Aha. Au Msarifu?
hapo natofautiana naye sehemu kidogo anaposema kukubali, na nakumbuka uligusia kitu kama uhuru wanahabari
Ni swala ambalo tutamaliza nalo lazima.
ya sasa kupelekea.
Aha.
Nimekuwa ni kati ya kazi zangu nimezifanya ambazo zitakuwa katika Mungu majaliwa zitakuwa katika maandishi. Kupelekea. Unapotafuta, unapoangalia, kumekuwa na mjadala mkali sana, ikawa linapingwa sana kwamba si sahihi. Na kwa wakati huu si sahihi. Ile inaonekana katika mambo ya lugha. Tunapozidi kupanua lugha sisi ambao tunazamia lugha katika kiwango cha juu, itabidi itahitaji likubalike kwa kushawishi.
Katika kiwango hicho. Aha, naam.
Kwa mfano sasa hivi napanga Majaliwa niwe na makongamano kama kule Nairobi, kongamano kubwa sana kule Nairobi Majaliwa, kuna mpango. Hilo litaleta watu wengi pale ambao wana mielekeo mitazamo tofauti. Na kawaida katika mambo ya lugha, katika utafiti, utakuta kwamba ufikia mahali ikawa kwamba wataalamu mwisho hawakubaliani wote, lakini waangalia kwamba wengi wanaunga nini, dhana ipi mkono, wanaunga dhana ipi. Sasa tunaenda hata katika sarufi, wana sarufi, wana isimu, utakuta kwamba wana sigana, wanatofautiana, lakini naangalia wengi wanasema nini. Japo kuna hatari pia, kwa sababu unaweza kuwa wengi wameunga kitu ambacho ni makosa. Nakumbuka pale mahali hili jambo la disease outbreak, tusije hilo tusipite, kuna muhimu sana pale. Tukifika pale nitazungumzia kuhusu watu wengi huwa kukosea kwa watu wengi, wadogo wachache wakawa wamepata hapa hapo tukifika pale. Kwa hivyo haya mambo mawili kwa ufupi, lakini kwamba tuna neno sababisha ni kitenzi, neno peleka ni kitenzi. Sasa unaposema pelekea, kikiwa ni mnyambuliko ni kutendea.
Tendea. Naam.
Ila sasa Kiswahili fasaha, sio vitabu vinaandikwa kwa Kiswahili fasaha, hapana. Nazungumzia Kiswahili fasaha cha Zanzibar, Zanzibar kule. Naona bwana Mtaka anacheka, labda shaka kidogo.
Nakuelewa.
Kiswahili fasaha ambacho pia kina kamusi wanaita kamusi lake yani Kiswahili kamusi lacho Kiswahili, ingawa mimi nasema kamusi yacho, maana wakati mwingine kule mbele. Hiyo kamusi ambayo nilikuwa ni siku moja nitaweza kuja nayo uione, kamusi ya Kiswahili fasaha. Kuna kitenzi pelekea. Kitenzi kimesimama. Kwa hivyo kinapokuwa kitenzi kimesimama katika ufasaha, Kiswahili fasaha kimesimama, kinaruhusiwa pelekea kumaanisha sababisha. Sasa hapo iwapo tutakuja kubali kwamba katika usanifishaji, kwa sababu kuna lenga kuwa na usanifishaji, Tupate Kiswahili ambacho sanifu ambacho ni sanifu kinacho, mimi nasema Kiswahili sadifu kinachofaa. Sanifu ambacho sadifu, yani appropriate, kinachofaa, ingawa sipendi kuchanganya lugha.